Mkuu wa wilaya ya Kibaha Bwana Nixon John amefanya ziara katika kata ya Tumbi na Viziwaziwa katika halmashauri ya mji wa Kibaha mkoa wa Pwani ili kutambua na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi zinazowakabili katika maeneo yanaishi. Bwana Nixon amesema kwamba wilaya ya Kibaha ni wilaya ya kimkakati ambayo serikali ya awamu ya sita imeitupia macho kwa kuiletea miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara ya njia 8. Naye diwani ya kata ya Tumbi Bwana Raymond Chokara yeye kwa upande wake amesema kwamba kata yake inakabiliwa na changamoto kubwa ya kukosekana kwa miundombinu thabiti na hivyo kusababisha baadhi ya watu kujenga nyumba na kuziacha bila kuzikalia. Suala hilo lilitolewa ufafanuzi na mkuu wa wilaya kwa kusema kwamba jitihada zinafanyika kwa kushirikiana na TARURA ili kuhakikisha maeneo hayo yote yanakuwa na barabara zinazopitika.
Ilivyo kwa miundombinu kata ya Tumbi ni mbaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuna magorofa mazuri tu Mwanalugali, lakini watu hawaishi. Barabara hazifai, hasa mvua ikinyesha. Tumejenga zahanati Mwanalugali, lakini mvua ikinyesha na mtu anahitaji labda rifaro kuletwa Tumbi ni shida. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, mimi naomba pamoja na ufinyu wa bajeti ya TARURA, lakini kata hii iangaliwe. Kama halmashauri tuna mkakati wa kupata manispaa, lakini mimi naomba tu niseme ukweli, manispaa kwa hali hii haipo.
Na bandari kavu ya Kwala inaanza, itakuwa inashusha na kupakia kontena 300 kwa siku. Lakini pia tutakuwa na kituo cha SGR pale. Kwa hiyo kama nilivyosema, malengo yetu ni kudouble ajira. Kwa upande wa Kibaha vijijini tunataka kudouble uzalishaji kwenye kilimo, na sasa hivi nimeweka mkakati, tunataka tulime block farming eka 400 400 kwenye kila kata, kata 14 za Kibaha vijijini. Kwa hiyo kwa Kibaha mjini tunataka ajira nyingi sana ziende kwenye viwanda. Alafu tukishakuwa na ajira nyingi za viwanda, tunaamini biashara ndogo ndogo zitakuwa automatically. Ya Kibaha malengo yangu ni marahisi sana, nataka nikija na siku napoondoka tu tunaweza kuona tofauti. Kusema Nick alivyokuja tulikuwa tuko hapa, ameondoka tuko hapa. Kwa hiyo ndio lengo langu katika level ya wilaya, lakini katika level ya kata pia kama hapa Tumbi. Katika level ya wilaya malengo yangu ya kwanza ni kudouble ajira za viwandani, sababu Kibaha tuna vijana wengi kiukweli wanataka kazi. Kwa hiyo malengo makubwa tumeweka ni kudouble viwanda, na mwezi Mei mwaka huu tunaanza nafikiri Kwala, tutaanza na kiwanda kikubwa kinatoka Uganda kinakuja. Tutaanza kiwanda cha mabati na masimenti. Tutaanza na viwanda viwili, tunatazamia kuwa na ajira kama 5,000. Na zote tunataka tuchukue vijana kutoka Kibaha. Lakini kwenye kongani ya Kwala
Mkuu wa wilaya ya Kibaha Bwana Nixon John akieleza juu ya juhudi za serikali kuzalisha ajira zaidi katika mkoa wa Pwani. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Ben Komba.